Habari, kwenye video hii utajifunza jinsi ya kutumia Jipime.
Je, Jipime ni nini na ina faida gani?
Jipime ni kipimo cha awali ambacho mtu anaweza kutumia kujipima VVU mwenyewe au kwa kusaidiwa na mtoa huduma za afya kubainisha hali yake ya maambukizi kwa kutumia majimaji yaliyopo kwenye fizi. Kipimo hiki ni bora, rahisi, sahihi na salama kwa matumizi.
Sasa, ni nani anapaswa kutumia Jipime?
Mtu yoyote aliye na umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea, ambaye yupo kwenye hatari zaidi ya kuambukizwa au kuambukiza VVU na hajui hali yake ya maambukizi, anaweza kutumia Jipime. Angalizo: iwapo unaishi na VVU na unatumia ARV, usitumie kipimo hiki kwa kuwa unaweza kupata majibu yasiyo sahihi.
Aha, sasa unaweza kutuelekeza jinsi ya kutumia Jipime?
Sawa. Ili uweze kutumia Jipime ni muhimu kufanya maandalizi yafuatayo. Tafuta sehemu tulivu, salama na tambarare kwa ajili ya kuwekea kipimo na iwe na mwanga wa kutosha. Uwe na simu au saa kwa ajili ya kuangalia muda utakaotumia kujipima. Andaa pakiti ya Jipime ambayo haijaisha muda wa matumizi na haijachanika wala kutoboka. Usinywe maji au kula chakula dakika 15 kabla ya kutumia Jipime. Pia usitumie dawa ya kusafisha kinywa au meno dakika 30 kabla ya kujipima. Haya, tuanze sasa na ufuate kwa vitendo. Fungua pakiti. Ndani ya pakiti kuna kifuko chenye sehemu mbili, kikalio cha kichupa na karatasi ya maelekezo. Soma maelekezo kwa makini. Baada ya kusoma, fungua kifuko chenye kichupa cha maji, kitoe, fungua kifuniko kisha weka kichupa kwenye kikalio chake. Fungua kifuko chenye kifaa cha kujipimia. Ndani kuna kipakiti kidogo cha kuzuia unyevu. Hiki hakihitajiki kwa upimaji. Toa kifaa cha kujipimia. Usiguse sehemu bapa ya mbele ya kipimo. Kwa kutumia sehemu bapa, pangusa ufizi wa juu mara moja na ufizi wa chini mara moja. Tumbukiza sehemu bapa ya kifaa cha kujipima kwenye kichupa cha maji. Tegesha muda kwa kutumia simu au saa. Kiache ndani ya kichupa kwa muda wa dakika 20 kabla ya kusoma majibu ya kipimo. Usisome majibu baada ya dakika 40 kupita. Kusoma majibu. Iwapo kuna mistari miwili, mmoja kwenye eneo C na mwingine kwenye eneo T, hata kama ni hafifu, unaweza kuwa na maambukizi ya VVU. Kama kuna mstari kwenye eneo C na hakuna mstari kwenye eneo T, unaweza kuwa hauna maambukizi ya VVU. Iwapo kipimo kitaonyesha una au hauna maambukizi ya VVU, nenda kituo cha huduma za afya kilicho karibu kufanya vipimo vya utambuzi na uhakiki wa majibu. Iwapo hakuna mstari kwenye eneo C ama rangi nyekundu imesambaa na kufanya kipimo kisisomeke vizuri, kipimo hicho sio sahihi. Fanya kipimo kingine kwa kutumia kipimo kipya. Kutupa kipimo kilichotumika. Funika kichupa cha maji kwa mfuniko wake. Rudisha vifaa vyote vilivyotumika kwenye pakiti yake. Tupa kwenye sehemu ya kuhifadhia taka au choma moto au rudisha kwa mtoa huduma za afya. Kumbuka, Jipime ni kipimo cha awali cha kutambua hali ya maambukizi ya VVU. Hivyo ni muhimu kuhakiki majibu yako katika kituo cha huduma za afya.
Kwa taarifa zaidi kuhusu Jipime, piga namba 117 au 199 au tembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Akaunti yetu ni NACP Furaha Yangu.